Karibu mpenzi mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya kwenye kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Leo hii tungependa kukukaribisha tukiendelea na kitabu cha Ayubu. Na leseni yetu ya leo inaongea juu ya mambo fulani fulani ambayo ningependa tuyajue. Na leo tunapotafakaria mambo haya ningependa uyasikize vizuri ili hata wewe ukapate kuelewa neno ambalo limekusudiwa katika leseni ya wiki hii. Na pamoja nami siko peke yangu, ni walimu wetu ambao tutasaidiana nao katika kazi hii. Na wa kwanza ni Mwalimu Tabnacha Odur. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante. Wakubwa zangu shikamoo, wadogo marahaba.
Asante. Na pia unajua Mwalimu Tabnacha ni mtu wa Viswahili. Na pia tunaye mwalimu wetu Zack Kanari.
Naam.
Mzee, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru. Leo hii kwa niaba yangu salamu za Peter Kingoina kutoka Springfield kule Eldoret amezituma, kwa hivyo pokeeni kwa niaba yangu siku ya leo.
Aha. Asante. Nami ni wako Mwalimu Peter Sitati. Kabla tuanze kipindi chetu, mzee wetu Mzee Kanari, tufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba wetu Mungu uliye mwema, wakati mwingine tumekuja hewani kwa ajili ya kulichambua neno lako. Tunazidi kumwomba Roho Mtakatifu akatuneemeshe. Tunapoangalia kuhusu damu isiyo na hatia, tunaomba vile vile tuweze kumtazama mwana kondoo aliyeangikwa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Na kwa kipindi hiki tuomba uwe pamoja na mtazamaji na msikilizaji, ili ukampe tumaini licha ya kwamba majaribu yatakuwa ni mengi na makali kama moto. Mpe imani, faraja ya kuyapitilia yote na kusema kwa hakika ameona mkono wako. Tunaomba basi uwe pamoja nasi ukatuzingire kwa pendo lako kwa ajili ya maandalizi ya uzima wa milele katika Kristo Yesu tuomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante mwalimu.
Karibu.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia ni kwamba tuko katika kitabu hiki cha Ayubu na leseni yetu wiki hii ni leseni ya 8. Na inasema damu isiyo na hatia. Na walimu, najua aliandika leseni hii ametupa aya ya kukariri ikiwa Waibrania 11 ambao ndio ufafanuzi wa imani. Kwamba imani
Ni bayana
ni bayana ya mambo ambayo
Yatarajiwayo.
yanayotarajiwayo,
na ni hakika
ni hakika ya mambo yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
yasiyoonekana. Sasa hivyo kutuonyesha kwamba yule aliye na imani si lazima aone. Kama Yesu alipomwambia Filipo, heri yule anayeamini pasipo kuona. Unajua Filipo alimwambia fanya hivi.
Pasipokuona.
Naitwa Thomaso.
Tomaso, samahani.
Tomaso ndio.
Anasema nionyeshe kama wewe ni Yesu, nionyeshe, ili aweze kuamini aonyeshwe alama.
Aliangikwa msalabani.
Sasa
Unajua sasa shida ni kwamba
kuna wengine wanaicheza vibaya hiyo.
unajua hivyo ndivyo tulivyo wanadamu, kwamba tusipoona. Unajua hata kuna mtu anasema seeing is believing. Lakini seeing is believing ingawa ni kitu ambacho kimesemwa sana, lakini si dhana ya Biblia. Dhana ya Biblia ni tofauti.
Kuna watu wameitumia kama nembo yao ama ni kama msemo wao wa kibiashara. Na umeendea vizuri. Umeendea vizuri. Ndio.
Unajua kuna mtu alisema it's extra biblical. Seeing is believing. Ni kama kusema kwamba
Mungu husaidia
Mungu saidia wanaojisaidia.
Mungu husaidia watu ambao hujisaidia.
wanaojisaidia wenyewe.
Haipo katika Biblia.
Haipo.
Na Yohana 15:3 anasema yule aliye kando ya Mungu hawezi kuzaa, hakuna lolote anaweza fanya.
Ni kweli.
Sasa tunapoangalia katika kisa hiki tunakuta kwamba hata sisi mara nyingi tunapitia katika mambo magumu, mambo ambayo tukiulizwa maswali hatutayajibu kwa sababu hata sisi hatuelewi. Sasa nafikiri pia inatuonyesha kwamba tujue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ajuae zaidi. Ndio sababu nasikia jamaa anasema ingawa unaninyanyasa lakini
Bado nitakutumaini.
Bado nitakutumaini.
bado nakutumainia. Mwalimu Tabnacha, nafikiri katika ufunguzi tunakuta kwamba tunakuta malilio ya Ayubu. Nafikiri utuambie tu vile Ayubu alivyolia. Unajua Katika mazingira ya Elifazi, Bildadi na Zofa,
Mm.
je, Mungu anaadhibu dhambi?
Asante. Nadhani hapa kuna kipengee fulani ambacho kinajitokeza vizuri. Nianze tu mbele kidogo kisha niingie katika malilio ya Ayubu.
Mm-hmm.
Unapoangalia swala hili zima la imani kwamba ni bayana ya mambo yanayotarajiwa na ni kuwa na imani na mambo ambayo hayaonekani hata. Unapoangalia vizuri ni kifungu kizito sana na wengi kimewashinda kuelewa na hata wengine wamekitumia kujifaidisha wenyewe.
Mm-hmm.
Na ndiposa hapa tunakuja kwa samani kwa Ayubu.
Ayubu.
Ayubu anatembelewa na Elifazi, anatembelewa na Bildadi, anatembelewa na Zofa, mambo ambayo tumeangalia hapo nyuma. Na tunagundua kwamba hawa wanakuja wakijaribu kujaribu kuelewa ni kwa nini Ayubu anapitia magumu kama haya. Na yeye ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Je, alifanya makosa? Lakini tunapoingia katika hali nzima ya Ayubu, tunamuona kwamba Ayubu si mtu ambaye Mungu anamtaja kama mtu mkamilifu, mtu mwenye mfano wa kupigiwa. Ukisoma 1:8 katika Ayubu, Mungu anamtaja Ayubu kama mtu wake ambaye anajivunia.
Ndio.
Na hapa ndio tunakuja katika hili swala zima la imani.
Mm-hmm.
Unajua saa zingine tunasema sawa, imani ni mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini je, kuna wakati tunasimama tunaiuliza imani?
Mm.
Tunasema hata kama ni imani
Mm-hmm.
iko sawa kweli ama kuna wakati hata sisi tunakaa tunajiuliza maswali ya shauku. Nadhani hapa ndipo pasa tunampata Ayubu, kwa sababu Ayubu anatoa malilio. Unajua kina Elifazi wanamwambia vizuri kwamba wewe huenda ikawa ulifanya makosa.
Mm. Tubu.
Tubu, huenda ikawa ulimkosea Mungu, huenda ulifanya ukorofi fulani ndiposa Mungu anakupiga viboko. Lakini Ayubu haonekani kama mtu mwenye dhambi, lakini bado anapatwa na majanga. Kwa hivyo hapo ndio tunakuja sasa kuuliza swala zima la imani. Je, Ayubu alistahili kupitia yale alipitia?
Hebu niulize hapo hapo tu, kwa sababu ingawa Elifazi, Zofa na nani na Bildadi wanamwambia kwamba ikiwa ulitenda dhambi tubu ama kitu kama hicho.
Mm-hmm.
Ukiangalia katika Ayubu 10:7, Ayubu mwenyewe anaonyesha wazi anajua yeye si mwenye dhambi.
Mm. Aha.
Hana hatia.
Hapo sasa.
Hayuko hatiani.
Mwalimu Kanari, sababu yeye anajua kwamba
Ninashukuru. Mm-hmm. Kwa
Mimi
mimi si mwenye dhambi.
hakika. Ninashukuru. Sasa katika kusherehesha jambo hili nimesoma Ayubu 10 nzima na kidogo tu Ayubu 10 mstari wa pili inatuelekeza ile tufike mstari wa 7.
Ndio.
Bildadi sasa amemletea kasumba ile yote ya kufanya dhambi. Kinachonipendeza hapa ni kwamba badala ya Ayubu sasa kumrudia Bildadi wakasemezane, anamwacha anamrudia Mungu sasa.
namrudia Mungu ndio.
Waona? Hivyo ndivyo tunavyostahili kuwa katika maisha yetu. Ili kama tumekosana na Tabnacha au tumekwaruzana mahali, badala ya sisi kurudiana kwa maneno, basi tumrudie Mungu ambaye anaweza kutupatanisha sisi. Sasa unapoendelea hadi kufika aya ya 7, Ayubu anasema kwamba hata yeye anajua ni mkamilifu, Mungu mwenyewe amesema hivyo. Unajua hilo jambo lilinifurahisha sana.
Kuna ushahidi mzito.
Kuna ushahidi kwamba yeye ni mwaminifu. Tatizo la dunia hii sisi hatujui tumesimama wapi. Je, ni waaminifu kwa Mungu au kidogo kwa shetani? Tuko tu pale katikati.
Unajua hata tukiulizwa ni nani kati yetu ataenda mbinguni, si watu wengi watainua
Bado tuna sita sita.
Mikono inakuwa mizito.
mikono.
Mikono inakuwa mizito. Kumbe sisi hatujafahamu.
Bado.
Ndiyo maana Paulo alivyokuwa anaangalia akamshauri kijana Timotheo. Ukisoma Timotheo wa pili 1 mstari wa 12 anasema kwa hakika ninamjua ninayemwamini. Hapa tunamwona Ayubu anasema yeye anafahamu kwa hakika ni mwaminifu. Mungu pia pale katika Ayubu 1 anasema Ayubu 1:8 kwamba ninajua hakika Ayubu ni mwaminifu. Kumbe kuna dhana hapo ya uhakika. Tatizo la mwanadamu sisi hatumjui tunayemwamini wala hatuna uhakika na tunayemwamini. Lakini sasa hapa Ayubu anashindwa. Mbona ninateseka hivi ili hali mimi ni mwaminifu? Ndiyo, Mungu alimwadhibu Kora, alimwadhibu Dathan na Abiramu kwa makosa waliofanya.
Dathani.
Ndio.
Lakini sasa mimi hamna kosa, nina uhakika sijatenda kosa.
Na anasema wewe Mungu unajua mimi ni mkamilifu, lakini hakuna atakayeniokoa kutoka kwa mkono wako.
Ehe. Sasa ehe.
Mwalimu,
Ehe.
unajua napendezwa na jinsi Ayubu anapiga hiki kiboko anachochapwa.
Mhm.
Na napendezwa na Mwalimu Kanari amethibitisha kwamba Ayubu alikuwa mwaminifu.
Mm.
Kwa hivyo uaminifu wake unamfanya anaadhibiwa.
Mm.
Nadhani hapo ndio pengine ambapo pia tunastahili kufahamu.
Mm.
Unajua saa zingine tunaona kwamba tunafanya mambo ya Mwenyezi Mungu mazuri, lakini ni wakamilifu katika hali zetu za
Mm.
Ndio.
kimaisha na tunafuata sheria yake vizuri na tunaonyesha upendo katika jamii, lakini unakuta kwamba bado kuna viboko tunavipata katikati ya safari.
Mm.
Ayubu anajitokeza hapa, anaadhibiwa si kwa sababu ya dhambi, lakini kwa sababu amedhihirisha uaminifu wake.
Mm. Mhm.
Na tuna swala zima tulikuwa tukiongelea katika robo hii nzima, tunaongelea kuhusu vita kuu. Tusisahau pambano kuu lipo, kwamba unapojitokeza sasa wa kwamba uko na imara katika Mwenyezi Mungu, kuna mwingine huku kando hatapendezwa.
Mhm. Mhm.
Basi.
Mhm.
Kwa hivyo lazima ataingia na alete mambo yake na utapata adhabu zingine ambazo pengine zitakufanya kwamba uwe na shauku.
Mhm. Mhm. Uwe na shauku. Mm.
Lakini jinsi tumesoma katika masomo yaliyopita, ukisoma katika kitabu cha Waibrania 12 kuanzia fungu lake la 5, 6, 7, Mungu anaongea na wana wake, ni kama yeye ni baba na mwana,
Mhm.
Ndio.
Mhm.
kwamba mtoto ambaye anapendwa lazima atapigwa kiboko, na anapopigwa kiboko, kile kiboko kinamsherehesha, anakuwa vizuri, anakuwa hawi mtoto wa mwanaharamu.
Mhm. Mhm. Hakitamuua. Mm-mm.
Mwanaharamu hakuna mtu anayemwadhibu,
Ni kama teke la kuku.
Mhm.
ni kama teke la kuku.
Alimuumizi mwanawe. Mm.
Ndio
Asante. Hebu niwaulize walimu.
Mm.
Nyinyi mshawahi unajua kuna wakati kwa kizungu tunasema rant. Mshawahi kaa chini wakati mmoja shida ikaingia, mkaanza kuuliza Mwenyezi Mungu maswali ya mbona?
kweli.
Mhm.
Mwalimu, mwaka umepita, nadhani mwaka mmoja hivi miwili. Kuna wakati nilikaa nikamuuliza Mungu, una mpango gani na mimi? Kwa sababu nilikaa nikaangalia zaidi ya miezi 6 maisha yamenipiga makofi mpaka nikakaa nikamuuliza Mungu, unajua mimi nahubiri injili
Mhm. Mhm. Mhm.
Wajaluo wanaita what is?
yako, What is?
Eh.
Unajua unakalisha Mungu chini na tunasemezana, si wewe umeniambia njoo tusemezane?
Mhm. Mnasemezana.
Ndio sasa hii wakati huu sasa tunakaa tunasemezana na Mungu, hapa utaniambia.
Nimekuja.
Nadhani huwa inatokea zaidi ya mara moja, na hata ukiangalia mifano hai katika Hezekia 38, ukimwangalia Nehemia, wote hawa kuna wakati wanamkelisha Mungu.
Mhm.
Ni watu wa Mungu, ni mashujaa wa imani, tunawaimba hata kwa nyimbo, lakini wanamkalisha Mungu, anamwambia Mungu, una mpango gani na sisi? Sisi tumekuwa waaminifu, tumefanya mambo yako, lakini mbona sisi tunapatwa na tabu? Nadhani hizi kelele na kuropokwa saa zingine kunatokea, lakini ndio wanadamu huo.
Mwalimu Kanari, katika Isaya 38 kuanzia mstari wa pili hapo, Hezekia ni mgonjwa na yuko kwenye kitanda.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Na Hezekia wakati huo unajua hana hata kwa kumrithi.
Namna.
Unajua hivyo.
Mhm.
Na ni mgonjwa na anajua yuafa.
Mhm.
Hata aliambiwa
Mm.
Hata
Hakika, hakika utakufa.
tengeneza nyumba yako, hakika
Isaya mwana wa Amozi anakuja kumwambia, boss, unaenda.
Mm.
tengeneza mambo yako.
Mm.
By the way, unaenda.
Ehe, jiweke.
Yani si ati ni uongo.
Mm-mm.
Yani tusikudanganye, tusidanganyane, wewe uko unaenda, uko njiani.
Ehe.
Lakini Isaya alipoondoka akamlilia Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Alipomlilia Mwenyezi Mungu, Isaya akiwa njiani, Mungu anamwambia fanya hivi, hebu rudi.
Mm. Rudi. Mm.
Huyu jamaa kiwango amelia na ninamuongezea miaka.
Mhm. Mhm.
Huko kulia ndio nataka kujua mwalimu.
Mhm.
Kuna wakati ambapo kumbe unaweza ulilia Mwenyezi Mungu akakusikiza.
Mm. Ni kweli. Haya basi. Katika kisa hiki kinadhihirisha wazi jinsi ambavyo mambo haya yamekumba wanadamu, majaribu makali sana. Na Mungu anadhihirisha wazi kwamba yeye husikia wana wake wanapomlilia. Anasema wale ambao wanaathiriwa au wanatendewa vibaya, wanatendewa visivyo haki, watakapomlilia Mungu hakuna ombi asilolisikia la moyo uliobondeka. Ndio maana tunamwona huyu Hezekia alikuwa na uwezo aidha wa kuendea waganga na waganguzi au kwenda atafute madaktari wanaofaa, lakini akachagua kwenda kwa Mungu. Na kile kinanifurahisha ni kwamba anamkumbusha Mungu, Mungu sikiliza. Wakati huu wote si mimi nimejenga hekalu Bwana Mungu we, mimi wakati nilikuwa mzima si nimefanya mambo haya. Akamkumbusha Mungu mambo yote mazuri aliyomfanyia, na ni ukweli alikuwa amemfanyia.
Sasa Mungu anajua.
Yes, Mungu anajua. Mungu akaona kweli huyu bwana alifanya hii kazi, akamsikiliza. Nataka kumpa Tumaini mtazamaji kwamba Mungu husikia kilio. Wakati mwingi aidha tumekumbwa na magonjwa ambayo hayawezi kuponyeka, au hata bili hospitali imekuwa kubwa, au tumewapoteza wapendwa tuliowategemea. Tunapomlilia Mungu husikia, nayo hushuka kutupa faraja.
Nasikia malilio.
Kwa hivyo huo ni mfano hai katika Biblia, mifano hai katika maisha haya ya leo hii. Tupo na watu wengi ambao walikuwa wamekata tamaa, lakini Mungu aliwasikiliza akaja kuwaokoa na kuwaongoza katika maisha ya leo hii.
Amina, amina. Asante Mwalimu Tabnacha. Nafikiri kwa kumalizia tu sehemu hiyo, unakuta kwamba hali ambayo yumo Ayubu ni hali ambayo kila mtu anapitia.
Anapitia.
Na katika hali hii tunakuta kwamba kama vile ni mimi nilivyoona kwamba Ayubu ni kama anajisifia matendo yake. Lakini si tunajua wokovu haupatikani kwa matendo. Mwalimu, nafikiri ni mtihani tu.
Nadhani hapo hata Hezekia
Hata Hezekia nafikiri alikuwa
Alikuwa
anajaribu kuangalia,
hata Nehemia.
anamrejeshea Mungu.
hata Nehemia anamkumbusha Mungu
Nehemia, ukisoma Nehemia 13:14 anasema usiyafute matendo yangu mema.
mema. Ndio. Nadhani ieleweke kwanza kwamba hatuokolewi kwa sababu tumetenda mema. Na hata hawa Mwenyezi Mungu angetaka angewaangamiza tu. Haikuwa eti lazima sasa kwa sababu alitenda mema awaokoe. Mungu ni Mungu na tunasema kwamba hatuwezi jibizana na jinsi anavyotaka mambo yaweze kutendeka. Angetaka kumuua Nehemia angemuua, angetaka kumuua Hezekia angemuua, angetaka kumuua Ayubu angemuua. Lakini hapa sasa ndio tunaongelea sasa huo upendo. Ndio tunaongelea hiyo neema ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndio jinsi inavyojitokeza. Kwamba ndio unajiona kwamba umetenda mema, lakini ugundue kwamba si kwa sababu ya mema uliotenda. Hata wewe ambao unanitazama siku ya leo, si kwamba umetenda mema ndio maana unaishi mpaka sasa. Ni Mwenyezi Mungu tu anakupa neema na anakuruhusu kwamba uzidi kutembea katika ulimwengu huu, na hakikubali tu leo. Najua watu wengi ambao wamekufa leo na hata ametoka kutoa msaada, amesaidia nchi 10 ambazo zilikuwa na ukame. Kisha anapeana hundi, alafu anatoka hapo anagongwa na gari anakufa. Sasa hapo utauliza nini? Ni neema tu nzima ya Mungu, lakini sio matendo yetu. Kwa hivyo wale ambao huenda wakaitazama katika dhana hiyo kwamba walikuwa wanajisifia, huenda ikaonekana vile ni kweli ni wanadamu, lakini bado uweze kuelewa kwamba ni neema ya Mungu ndio inatupasa tunaishi, na hata wao wanazidi kuishi.
Na hata kutenda mambo mazuri lazima Mwenyezi Mungu awe.
Lazima Mwenyezi Mungu awe ndio anakubidisha.
Mwalimu Kanari, hapo tuko hiyo point ya kuna jamaa anaitwa Ahimeleki wakati wa Daudi. Najua Sauli alipogundua ufalme umemwondokea akaanza kuwa mkatili kwa sababu na roho ya shetani ikamuingia.
Ikamjia.
Ikamuingia
Daudi sasa akajua atauawa. Yonathani mwanae Sauli akamwambia, kwa sababu wewe ni swahiba, toroka, huyu jamaa kuna
Sauli.
Ana mpango mbaya.
Amekupangia.
vile anakuvizia. Daudi akatoroka. Sasa Daudi walipokwenda kule nyikani wakawa na njaa, akamwendea kuhani ule anaitwa Ahimeleki na akamwambia, sisi tuna njaa. Ndipo kuhani akamwambia, hapa hatuna vyakula, lakini tuna mikate ya onyesho, zile zilikuwa katika hekalu.
Hekalu.
Akaenda akatoa mikate hiyo akampa, kumwonyesha wazi kwamba Mungu hadhamini eti kuna vitu vyake na watu wanakufa njaa. Huwezi sema ati kwa sababu hii ni ya kanisa na mtu anakufa njaa ati sasa hatuwezi tumia.
Sasa hatuwezi itumia hii, imewekwa upako.
Huo ni ubatili, hata si Ukristo. Ndipo akampa mikate ambayo ilikuwa ni ya hekalu, akampa akaenda zake. Lakini kulikuwa na jamaa anaitwa Doegi hapo, akaona Doegi mbio akaenda kwa Sauli akamwambia, sikia bana,
Sikia.
Jamaa amekula.
ule jamaa ule mwana wa Yese alikuwa huko kwa Ahimeleki na akapewa hata mikate ya onyesho. Huyo nani Ahimeleki ndio anafanya nini? Ndiye inaonekana anamtunza huyu jamaa. Sauli akatumana kina Ahimeleki wote wakaletwa, wale makuhani wote, na akaambia wanajeshi waue. Wanajeshi wakakataa, akasema sisi tuue makuhani haiwezekani. Wakakaa kando.
Ndipo akamwambia Doegi waue. Doegi mbio akachukua upanga akawaua wote watu 80. Makosa ya Ahimeleki ilikuwa nini? Mbona anaumia? Ndio tunasema je, damu yake ni damu iliyo na hatia?
Au isiyo na hatia. Ninashukuru. Huo ni mfano ambao unaletwa wazi katika kitabu cha Ayubu. Ahimeleki huyu hapa anauawa kwa sababu amefanya tendo lililo jema. Kwa sasa ameokolea maisha ya Daudi ambaye alikuwa taabani kufa kwa ajili ya njaa. Lakini kwa sababu ya yule mwovu, kwa kupitia upanga wa Sauli anauawa. Hasa kuna damu isiyo na hatia katika Biblia. Ukisoma kitabu cha Kutoka kuja, wakati walikuwa wanatoa kafara, Mungu aliwaambia kwamba wanatoa mwana kondoo asiye na waa lolote au hatia yoyote. Sasa damu hii isiyo na hatia imetolewa mifano kusonda kidole Yesu Kristo. Maana damu zote katika dunia hii zina hatia.
Ndio.
Na niweze kuthibitisha wazi.
Hapo ndio nilikuwa nataka kuingia. Ni sawa, umeenda vizuri.
Asante. Niweze kuthibitisha wazi ni kwamba unaposoma kitabu hiki cha Zaburi 51 mstari wa 5, ili uweze kufahamu mtazamaji kwamba sisi wanadamu wote baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, kupitia kwake sasa kila mmoja wetu tukawa na
Tupo hatiani.
Ni mwenye dhambi,
hatia. Daudi anakiri, anasema nilipotungwa katika tumbo la mama yangu nilitungwa hatiani.
Hatiani.
Kwa hivyo ni damu iliyo na hatia, hata kabla ya kuzaliwa tayari una hatia, kwa sababu umerithi kutoka mzazi yule wa kwanza. Na kinachonifurahisha ni kwamba unapoendelea kusoma kule chini ni kwamba Warumi 5 ukisoma 12 anasema kupitia mtu mmoja wote walihesabiwa wamefanya makosa.
Wote walihesabiwa.
Na 18.
Na kupitia mtu mmoja dhambi ikajaa katika dunia nzima.
Wote wakahesabiwa.
Alafu bado hatuachi pale, anasema sasa kupitia damu ya mtu mmoja isiyo na hatia ambayo ni Kristo tunahesabiwa haki.
Kahesabiwa haki.
Tumeingizwa katika hali ya kuhesabiwa. Unajua hata si ati hata tumehesabiwa. Tumeingizwa tu katika kitu ambacho hatukujua na hatukustahili.
Hatukustahili.
Asante, umeingiza vizuri. Mwalimu Tabnacha, tukimalizia tu kwa sababu muda wetu kidogo umetupiga kisogo, kwamba tunaona kwamba sisi wote ni wenye dhambi. Sasa haya yote ambayo Ayubu analia kwayo akisema kwamba yeye ni mwenye haki, tunaona hayaingiani
Kidogo.
Hayaingiani kidogo, ndio.
kidogo, hatuwezi sema wewe si mwenye dhambi jamaa. Sasa tunakuta kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anachukia, vitu 6, na moja yao ni kumwaga damu isiyo na nini.
Isiyo na hatia.
Isiyo na hatia.
Endelea mwalimu.
Asante. Asante, nadhani umeingia katika Methali 6. Hasa fungu lake la 3, kwamba mojawapo ya vitu ambavyo vinamdhihakisha Mwenyezi Mungu ni kumwaga damu isiyo na hatia.
Mchukize.
Licha ya kuwa tumesema kwamba ndio tumezaliwa hatiani, lakini ukiangalia pia kuna masuala mengine ambayo tunayafanya katika ulimwengu wetu wa sasa ambayo pengine haya, unapoangalia hata jambo ambalo unamfanyia mwenzako si jambo ambalo ni la kufurahisha, kwa sababu unaangalia hata mwenye unampokonya haki, mwenye unaua familia yake, pengine hajafanya kosa lolote, ama hata unamhukumu mtu pasi na kosa lake. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu anajitokeza kimasomaso, anasema kwamba mimi mtu kama huyo sitaki kuendeshana naye. Na anajidhihirisha zaidi kwamba yeye ni Mungu wa watu ambao hawana hatia, kwa sababu anadhihirisha hata kuna wakati atakuja, na atakapokuja hata hawa ambao wamepewa haki ambao si yao, hawa ambao wamedhihakiwa na ulimwengu kwa mambo ambayo hawakufanya, Mungu anadhihirisha hata katika Luka 18 kwamba nitakuja na nitakuja na nitaweza kumwokoa huyu ambaye ameteswa kwa miaka mingi kwa kudhihakiwa kwa makosa ambayo si yake.
Asante. Nafikiri kwa kumalizia, Mwalimu Kanari, nafikiri kwa dakika moja tu katika jambo hilo hilo kwamba tunaona kwamba Jona akiwa kwenye merikebu, najua alisema kama mnataka kupona nitupeni kwenye maji.
Naam.
Hawa jamaa wakaona hapana, hii ni damu isiyo na hatia. Tukirudi kutoka kwa mapumziko, nataka utueleze tujue, je, hayo nayo tunaweza yaelewa vipi?
Naam.
Mtazamaji, nafikiri tumepata kufahamu na kuelewa kwamba Sisi wote ni wenye dhambi na huenda shida tulizonazo tunakumbwa nazo kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini pia tumeelewa kwamba huenda tukawa na shida si kwa sababu sisi ni wenye dhambi, lakini kwa sababu shetani hatupendi na ni kwa sababu tumeamua kumfuata Kristo. Lakini kama tunaumia na mambo haya yanatukumba kwa sababu ya kumfuata Kristo, ni heri kwetu. Asante kwa kuwa nasi, endelea kukaa nasi, tunaenda mapumziko, tunarudi kwa haraka. Mungu akubariki.
Amen.
Karibu tena mtazamaji wetu mpendwa wa runinga ya Hope Channel Kenya kwenye uchambuzi wa Biblia. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, tulikuwa tunaongea juu ya damu isiyo na hatia. Na mimi nataka kujua kuna mambo nataka kuuliza walimu. Kama nilivyokuuliza kwamba Jona naye alipokuwa anatupwa, unajua wa jamaa walikataa kumtupa kwenye maji kwa sababu aliona huyu mtu hana hatia.
Hana hatia.
Lakini pia nataka kuigeuza ili niweke inaitwa spana.
Spana.
Je, mara nyingi Mungu amesema usiue, sio? Ni mara ngapi Mwalimu Tabnacha, Mwalimu Kanari? Mara nyingine saa zingine umebebwa kwenye gari ama kwenye pikipiki. Alafu unapoenda nini ikaingia, mbu ikaingia kwenye mdomo na ukafunika ikafa, si umeua? Ama kwenye jicho, unajua mimi nafikiria kama mjinga tu. Umeshaiua. Unajua kuna vitu najaribu kufikiria naona. Alafu nafikiri hebu tumalizie hapo Mwalimu Tabnacha, nao utueleze. Mungu anasema usiue, lakini bado anatuma wana wa Israeli waende waue Waamaleki. Kuna mambo mengi tumeshayaona. Sasa je, hiyo ni damu isiyo na hatia ama unajua, alafu huko kuna watoto, anasema uweni wote, watoto, ng'ombe, kila tuna Mwalimu Kanari.
Nashukuru. Huu mfano wa kitabu cha Jona kinatuonyesha kwamba damu isiyo na hatia, wale ambao walikuwa katika merikebu, kila mmoja alielezwa kwamba amlilie Mungu wake.
Ndio.
Na ajabu ni kwamba walipokuwa wanamlilia Mungu wao, Yona hakumlilia Mungu. Ndio wakashangaa, kwani vipi wewe? Kila mmoja anamlilia Mungu, kwa nini wewe? Ndio akasema mkitaka kupona nirusheni baharini. Anauliza kwa nini? Kwa sababu huyu Mungu Kwa hivyo sasa wao waliona kweli hii ni damu isiyo na hatia, ni mambo yake na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wangehusika katika kumtupa baharini pasi kufahamu, wangekuwa wanafanya hatia. Maana yule angezama pale aliwe na papa.
Ndipo akawaelezea.
Ndipo akawaelezea kisa cha Mungu. Na kwa sababu walimuogopa Mungu wake, ikabidi wakafanya hivyo. Sasa niweze kusema kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafanyika hapa tusiyoyaweza kuyachanganua katika akili za kibinadamu, kwamba ni mambo yasiyo na hatia. Yona hakuwa na hatia ya wale hawakujua alikuwa na hatia. Kwa sababu kwa hakika alikuwa na hatia.
Yeah.
Amemtoroka Mungu.
Toroka kazi.
Ametoroka kazi ya Mungu, anaelekea kwinginepo, alikuwa na hatia. Wenzake hawakufahamu. Kwa hivyo kama wangemtupa bado hiyo damu ilikuwa tu na hatia, maana si damu isiyo na hatia, imekataa kufanya kazi. Na labda tu nikimalizia sehemu hiyo ni kwamba kuna mambo ambayo yanatukia mwanadamu. Sisi tukiangalia tunaona kweli kwa nini alimtukia yeye, maana hatufahamu uhusiano wake na Mungu. Kwa hivyo sisi tunaona hapo hamna hatia. Lakini kiundani kabisa ni kwamba kuna kasoro mahali. Kila kiumbe aliyepo katika dunia hii ameingiwa na dhambi, na kwa hivyo kuna mshahara wa dhambi ambao ni mauti. Awe ni nzi, awe ni mende, awe ni mdudu wa aina fulani, labda umemuumiza kwa bahati mbaya akafa, si damu isiyo na hatia pase, ni kwa sababu ya dhambi ya dunia hii. Naweza kusema hivyo.
Mwalimu Tabnacha, kama nilivyouliza bado narudi hapo tu. Unajua hata sasa hii kuna wenzetu KDF wako Somalia. Sasa wakikutana na Al-Shabaab
hawaue.
Waue, si wameua? Yeah. Ama maanake, ama swali langu haswa ni kuna damu iliyo na hatia na isiyo na hatia, na tutatofautisha vipi?
Na isiyo na hatia.
Nadhani hapo ndio mali ambapo saa ingine unakaa Unajiuliza Mungu anaweza kuwa mfidhuli sana.
Mm.
Ukiangalia mambo kama haya ama umwangalia hata mtu kama Samsoni na jinsi aliwaua Wafilisti wengi.
Mm.
Lakini unapoangalia vizuri kuna adhabu zinapatikana kwa ajili ya watu.
Mm-hmm.
Na kuna anapoongelea kuhusu damu isiyo na hatia, bila shaka kuna ile iliyo na hatia.
Iliyo na hatia.
Mm-hmm.
Na ndiposa Mungu anapotoa wito kwamba nendeni muadhibu, anatoa kwa sababu imetizamwa ikaangaliwa kwamba imepimwa katika mizani na ikagunduliwa kwamba hawa watu wanastahili kichapo.
Mm. Mm-hmm.
Na sana sana mara nyingi huwa tunasema ni kichapo cha kujaribu kuregesha ama kujaribu ni kama funzo Mwenyezi Mungu anataka kupeana.
Mm-hmm.
Na unajua kitu ambacho kinanipendeza na Mungu ni kwamba hata anapoamua kuangamiza hamalizi. Utaona kwamba kuna jambo fulani atalifanya, lazima ataweka watu fulani ambao wataanza tena kielelezo chengine ambacho kitakuwa anaitumia kama kielelezo kwamba hawa wengine nao waweze kuona, na wanapoona yale waweze kujirudi na waweze kurudi ili waweze kufata njia iliyo sawa.
Ndio.
Kwa hivyo tunapoongelea damu iliyo na isiyo na hatia, ni bayana kwamba kunayo ile iliyo na hatia. Na tunapoongelea kuhusu masuala kama ya wanajeshi wanapotumwa nje kwenda kupigana vita pale, unapoangalia vizuri ni jambo ambalo pia linasaidia hata usalama wa nchi. Hatuwezi sema sasa kwa sababu sisi kama taifa la Kenya ni taifa la Kikristo, kwa sababu wengi wetu hapa ni taifa tunalisema kama la Wakristo. Wengi wetu ni Wakristo, na tunaposema kwamba sasa tunatoka kwenda kumwangamiza adui yoyote yule, tuseme sasa kwa sababu sisi ni Wakristo basi wacha adui aje. Lazima tujipange pia, tuweze kutoka nje, tuweze kumkabili adui. Na ndiposa ndio nachukua tu kama mfano wetu na shetani. Tuko katika pambano, na hatutasema kwa sababu sisi ni Wakristo tuliambiwa tusiangamize. Sasa hatuwezi mfukuza shetani katika maisha yetu, kwamba tunasema wacha aje, unajua tukimwangamiza, tukimtoa hapa itakuwa mbaya. Lakini ni mharibifu, na tukimruhusu akae ndani yetu atatuharibu hata na sisi.
Kwa undani kidogo labda niweze kusema katika kitabu cha Ezekieli pale ndani kiasi unapata Mungu anamwambia Ezekieli, nimekuweka uwe mlinzi ili ukawaeleze watu hawa dhambi zao, lakini usipopiga baragumu hiyo waelezee, damu yao nitaitaka juu yako.
Itakuwa juu yako.
Sasa ndio nilikuwa najiuliza,
Ezekieli 33.
damu yao hiyo damu ni damu iliyo na hatia au isiyo na hatia, ambayo Ezekieli anaambiwa kwamba Mungu ataitaka juu yao. Kumbe damu iliyo na hatia ni ile ambayo imesikia neno la Mungu na ikakataa kugairi. Maana hii ambayo haijasikia neno la Mungu, haimfahamu Mungu wala katika imani kama tulivyoanza kusema haipo, haijamfahamu, basi naweza kusema kidogo isiyo na hatia kwa mtazamo wa mwanadamu, licha ya kwamba imezaliwa katika hatia.
Katika hatia.
Amina.
Mhm.
Unajua hapo katika Ezekieli hiyo 33 unakuta Mungu mwanzo ameanza na wale wenye dhambi.
Mhm. Mhm.
Akasema mimi sifurahii kifo cha mwenye dhambi, mstari wa 11.
Hata.
Kweli?
Aha.
Alafu sasa akienda mbele ndiye anasema muonye yule aliye katika nini dhambi, kwamba ikiwa atageuka atoke kwenye dhambi, basi damu yake
Mm. Mhm. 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 Itakuwa juu yake.
asipokubali damu yake itakuwa juu yake, kwa sababu umeshamuonya.
Yaani amekataa kutubu.
Aha.
Wewe kama usipomwonya damu yake itakuwa kwako,
Aha.
Itahesabiwa juu yako.
itahesabiwa kwa mikono yako.
Mhm.
Akienda mbele anasema naye muonye mwenye haki asije akarudi nyuma, kwa sababu usipomwonya na arudi nyuma damu yake itakuwa, unaona ni hatari sana hapo, ni hatari katika maisha yetu ya Ukristo.
Mhm. Mhm. Ehe, hiyo ni hatari sana. Mhm.
Asante walimu. Tunakuta kwamba Yesu pia katika Luka 18 aliwaeleza wana wa Israeli kwamba nyinyi vile mnavyoelekea mtaingia katika shida.
Mm. Mm.
Akasema hata patakatifu hapa patakanyagwa.
Mhm.
Akawaelekeza katika hali ya kujua kwamba hicho kizazi mwisho wake itakuwa ni balaa.
Mhm. Mm.
Wao hawakumsikiza.
Mhm.
Ndio sababu ukisoma pia Yohana 13 mwisho anasema hekalu lenu, angalia hekalu lako. Unajua lilikuwa lake mwanzo, alisema nyumba ya baba yangu haitakuwa pango la wanyang'anyi. Akimaliza anasema hekalu lenu.
Sasa ni nyinyi.
Sasa amejiondoa, anasema hekalu lenu limebaki ukiwa.
Mhm. Mhm.
Miaka 40 alisema habari hiyo aliisema AD 30.
Mhm.
Exactly AD 70.
Mhm.
Warumi.
Majeshi ya Warumi kaingia.
Wakateka.
Generation moja, yani kizazi kimoja, kwa sababu kizazi ni miaka 40. Wanajeshi wakaingia. Alivyosema Yesu ikatendeka. Na tunakuta kwamba kumbe watu wakionywa wakatai kusikia, itatendeka hakika.
Ikatimia. Mhm. Mhm.
Na walimu pia, kuna Mwalimu Tabnacha, kuna watu ambao kidogo wameingia katika shida na tunaona ai hapo
Hawakustahili.
hawakustahili. Sijui kama una mifano. Kwanza tupe habari kabla utupe mifano.
Nadhani hapa ndio pale ambapo sasa panauma zaidi, kwamba unapata kosa ambalo hata haukustahili.
Mm.
Na niingie tu katika Ayubu mwenyewe tu mfano mzuri.
Mm.
Unajua hata Ayubu anapoadhibiwa, hata watoto wake wanapouliwa. Nadhani nisichukuliwe vibaya, lakini nijaribu kusema kwamba hata anapoangamizwa na jamii yake, pengine inaweza onekana, pengine hata hizo dhambi alifanya mpaka na watoto wake, jinsi tumeangalia kina Bildadi wanavyosema pale mbele.
Mm.
Lakini kuna wale wajakazi
Ndio.
Mm.
ambao hawa hata hawashughuliki, hawana shughuli, lakini unakuja unaambiwa kwamba tulikufa, tulikuwa na wajakazi fulani wote waliangamia, mimi ndio nimebaki.
Mm.
Sasa unajiuliza hawa wajakazi wao walikuwa
Walikuwa na hatia gani?
ni hatia gani? Ama sasa umekuwa mtego wa panya, unaingia waliokuwemo na wasiokuwemo.
Na wasiokuwamo.
Kwa hivyo unapata kwamba kuna watu ambao wanapata majanga ama watu ambao wanapata madhara katika ulimwengu ambao pengine hata si kwamba wao walifanya, ama si kwamba ilikuwa jambo ambalo lilikuwa ndani ya uwezo wao, ama wao ndio walifanya likawakumba. Na hapa ndio sasa tunajiuliza maswali, ni kwa nini sasa mambo haya yanatendeka kwa ajili ya watu kama hawa? Je, tunapoangalia mambo haya magumu ambayo yanatukumba katika ulimwengu wa sasa, hata mimi saa zingine unapatwa na shida ambazo zingine hata si wewe umejiletea, pengine ni jirani ama mtu mwingine ndio ameleta hiyo shida katika lile boma lenu, na linakuja linawaangamiza nyote, mpaka mnamuuliza Mungu, wewe ni Mungu wa haki, inakuwaje sasa mimi pia naumia hapa?
Ndio. Oh. Unajua kuna mambo mengine hata mimi nashindwa kuyaeleza.
Mm.
Lakini ukisoma kama Zaburi 14:3 anasema sisi wote
Mm.
unajua
Hakuna mwema,
Hakuna mmoja.
ukianzia mstari wa pili nasema Mungu alipoangalia chini akaona
Mm-hmm. Hakuna mwanadamu
hakuna hata
hakuna mwema.
atendaye mema.
mmoja.
Na Zaburi inarudia tena 53 mstari wa pili wa tatu tena.
Mm-hmm.
Alipoangalia chini hakuna, wote wamepotoka, wameoza wote.
Kama kondoo.
Mm-hmm.
Kama kondoo, si kama kondoo waliopotea. Hiyo ni Isaya 53 mstari wa 6.
Isaya 53:6.
Mm.
Sasa tunakuta kwamba kama ni hivyo basi huwezi sema kwamba umeumia na hauna hatia, kwa sababu wewe kama mwalimu alivyosema umezaliwa hatiani.
Mm-hmm.
Lakini pia kuna hali fulani ambayo tunasema ingawa mimi nimezaliwa hatiani, lakini nimemkubali Kristo katika maisha yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa Paulo anasema Galatia 2:20, anasema Galatia 2:20 kwamba ingawa ninaishi lakini si mimi niishie, lakini ni nani?
Mm. Mm. Ni Kristo
Ni Kristo anayeishi ndani yangu.
ndani yangu.
Kumaanisha hata mambo yote nayatenda ni Kristo anafanya nini? Anayatenda. Sasa si nikiingia katika hali hiyo, si mimi si mwenye hatia.
Mm-hmm.
Nafikiri hivyo ndio Ayubu alielewa.
Mm-hmm.
Sasa ndio tunauliza, unajua ninauliza hivyo kwa sababu hiyo walimu.
Mm-hmm.
Kuna wakati ambapo unakuta kwamba gari umepanda Embassava ama Rembo, unajua Kitengela ni Rembo.
Mm-hmm.
Panda Rembo ama Embassava ya kina Tabnacha. Alafu unakuja jiji.
Mm-hmm.
Na kuna mlevi mwingine ametoka huko na gari lake lingine, amekuja amegonga lenu.
Mm-hmm.
Nyinyi hamkuwa na hatia, dereva wenu wa Rembo ama Embassava ako sawa, na gari limegongwa, umevunjika miguu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa makosa yako ni gani? Na pengine hata ulikuwa unaenda kuhubiri.
Mm-hmm.
Hata umechelewa hapo kwa sababu polisi watakuja, msimame hapo mwanze,
Hata kuhubiri sasa haufiki.
Mm-hmm.
haufiki, utafika vipi?
Sasa unajua ukiangalia mambo kama ya sasa, makosa yangu ni gani?
Mm-hmm.
Kwa kupanda gari?
Mwalimu, hapo unajua kuna hilo jambo umelieleza hapo mbele katika Zaburi 14:3. Swala zima la dhambi, napendezwa na msemo fulani nimeupata katika fundisho la wiki hii kwamba kuna dhambi zingine huwa tunatamani, tunapania kufanya.
Mm.
Kisha kuna zile zingine huwa tunasukuma wengine kufanya.
Mm.
Kisha kuna dhambi zingine unatamani, zingine pia Zengine pia unahesabiwa tu kwamba wewe ni mzuri, pengine kwa sababu hukupata fursa ya kufanya ile dhambi.
Mm.
Na hapo ndipo panapatashika kwamba saa zingine tunaweza jiangalia kwa hali zetu jinsi tumeangalia pale mbele kwamba pengine mimi nina haki,
Mm. Mm.
Mm.
lakini kuna kipengee fulani, kuna dhambi fulani ambayo pengine hukuifanya wewe,
Mm-hmm.
Mhm.
lakini wewe ndio umechochea. Unaona kama hapo kwa gari. Sasa nitoe mfano mzuri.
Mm.
Saa zingine tumekaa kwa gari, dereva anaendesha vizuri tu, lakini wewe kwa sababu ulilala ukachelewa kuamka, sasa unaambia dereva
Mm. Mm.
Mm, twende bwana.
Nachelewa.
ongeza kasi, nachelewa mimi, nachelewa, endesha gari vizuri. Si vizuri kwamba unataka vizuri, unataka aongeze kasi. Kwa hivyo unamchochea dereva, dereva naye pia kama mwanadamu pengine anachocheka, yeye pia anaongeza spidi. Mnakumbwa na ajali. Si wewe umesababisha, si wewe ulikuwa dereva ukasababisha ajali, lakini umechochea.
Unajua swali langu mwalimu halikuwa kwamba umechochea.
Na najaribu tu kutoa mfano kwamba ile azma ya kusema kwamba unalaumu, unalalamika ukisema kwamba pengine mimi sikuhusika, wazungu wanasema directly katika lile jambo kutendeka, lakini huenda katika hali zako ama hata katika mambo ambayo unayafanya, pengine wewe ndio umefanya umechochea katika yale mambo kutendeka.
Mm. Mm.
Hata urudi nyuma, nitoe tu mfano, sijui kama unaweza ingiana, lakini unapoangalia vizuri hata ule dereva anakuja ambao unasema kwamba alikuwa amelewa chakari, anakuja anagonga gari lenu, kuna mtu fulani alichochea akampa kinywaji, yeye akaja akagonga.
Mm. Alichochea. Akampa kinywaji.
Kwa hiyo hangepewa kinywaji,
Habakuki 2:15.
angekuja vizuri na mngepishana vizuri.
Haya.
Hata kuna pengine unapata pia kuna askari mwingine alizembea mahali,
Asante mwalimu.
Akachukua hongo.
akachukua hongo akamwacha huyu dereva.
Mwalimu endelea.
Ninashukuru.
Ndio.
Swali hili swali gumu.
Mm.
Au labda unapata watoto wao wanaendelea na maisha, baba yao analala.
Mm.
Watoto walikuwa na hatia gani?
Mm. Mm.
Au unapata mtoto mdogo ana ugonjwa wa saratani. Vipi hivi sasa?
Yeah.
Yaani ni maswali magumu. Msitu unaungua, alafu wanyama wote wanateketea.
Wanaangamia.
Wanyama walikuwa na hatia gani? Yaani, kwa hivyo nataka uweze kuona mtazamaji, kuna mambo yanayotukumba yasiyo na majibu kwa wakati huu. Na sababu hayo mambo yanatukumba ni kwa sababu tuko katika vita kuu, na yule mwovu anataka kumweka Mungu aonekane katili kwa watu wasio na hatia.
Tumlaumu Mungu.
Yeye anataka tumlaumu Mungu. Hiyo tu ndio sababu haya mambo yanatufika na tunakosa majibu.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Mwalimu, kuna aya tulizopewa moja Ayubu 1:18 mpaka 20 ambayo inaonyesha nafikiri watoto wa Ayubu wakifa. Na kuna Mwanzo 4 mstari wa 8 namuona Kaini alipoona kwamba sadaka yake haikukubalika
Ripoti ya tatu hiyo.
Kama mshari
akaamua kumuua Habili nduguye. Alafu tunaona katika Kutoka 12:29 na 30 tunakuta kwamba wakati Herode amekataa kuwaachilia wana wa Israeli, ndio Mungu anawaambia Musa, angalia sasa na Farao sio Herode.
Farao.
Sijui kwa nini Herode yuko akilini. Anamwambia Herode, nafikiri kuna nitaongea juu yake.
Herode alifanya mambo hayo.
Herode anakuja huko mbele.
Ninajua nakuta kwamba Farao, Mungu akasema nitaleta jaribu moja ambalo ndio tumalizane mambo haya.
La mwisho.
Na sasa endeni mtake vitu kutoka kwa hawa watu kwa sababu mnaondoka. Ndipo akasema wachinja wanyama wapake malango yao damu. Najua Herode angepaka damu mtoto wake angekufa. Sababu hiyo ndio ilikuwa kutii, utii ndio ilikuwa inatafutwa hapo. Na wana wa watu wakafa. Hawa wana wa watu wengine hata hawakujua wanakufa.
Wengi.
Wengine hata hawakujua.
Hawakujua wanakufa kwani hata mtoto Herode pengine ataelewa juu yako katika hekalu. Alafu tunakuta katika Samueli wa pili 11, hadithi ambayo tunapenda sana, mstari wa 17, tunakuta kwamba kuna jamaa hapa amechukua mke wa mtu, alafu
Anasema mweke mali pana pambano moto.
Akamweka mbele jamaa Uria akafa.
Uria pale.
Yeremia 38, Yeremia aliposema ukweli mbele ya Gedalia ule mwana wa Pashuri, kama mnakumbuka. Tulisoma habari hiyo.
Tulisoma wakati tukimchambua Yeremia.
Ya wakati ule pita.
Alafu na kuna ule Shefatia ule mwana wa Matani. Waliposikia habari kwamba ameambiwa kwamba watu mkibaki hapa msipoenda kwa Wakaldayo kule Babiloni mtakufa kwa upanga, kwa tauni.
Kwa Wakaldayo.
Mambo hayo yote.
Akawaelekeza mambo haya. Waliposikia hivyo wakamtupa kwenye shimo ambalo na shimo lenyewe lilikuwa na maji, lakini maji yamekauka, ni matope.
Kamnyima chakula.
Sasa jamaa akazama kwenye matope. Yani iko watu wakatili yani. Alafu kuna Mathayo 14 namkuta naye Yohana Mbatizaji ameshikwa amewekwa gerezani. Alafu watu wamekunywa mvinyo. Alafu mtoto wa mtu ameenda
Amekatika hivyo.
Amejinengua pale ndio.
amejinengua pale. Mzee amejazika, amemwambia fanya hivi, nikufanyie nini? Mama akajua, oh, hapa huyu jamaa ndio husema mimi si mke wa Herode, mwambie kwamba kichwa chake tunakitaka.
Nileta kichwa.
Yohana akafa pasipo hatia. Walimu, mimi nimetoa muktasari, kazi ni kwenu Mwalimu Kanari.
Mtazamaji, mambo haya yote ambayo tumeyasoma yanaonyesha kwamba haya, kila siku kuna mambo mabaya yanayotendeka. Na haya ndio Yesu alitaka kueleza wazi kwamba kuna watu wanapitia makali sana, hawaelewi ni kwa nini, na makali haya yanaweza kutamausha mioyo ili watu wasimwamini Mungu. Maana kama Mungu anaweza kuruhusu haya yote uliyoyasema, kwa nini basi tumwamini? Maana hata tuokoa na tabu iliyo mbele yetu. Lakini kinachonifurahisha ni kwamba kule ulikoachia Waibrania 11, hapa anasema sasa wanaume kwa wanawake waliteseka wakapitia machungu haya, lakini kwa imani hawakuweza kuacha mambo haya yote.
Ndio. Amina.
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 Kwa hivyo kumbe kuna imani ambayo itatuelekeza mbele, hiyo ambayo tunaipata katika 11 mstari wa kwanza. Majaribu yale yaliwapata watu hao, walikatwa kwa misumeno, watu hao walitupwa kwenye simba wakawala, yani walipitia mateso makubwa, ili uwe ni mfano kwetu kwamba tunaweza kumwamini Mungu licha ya kwamba tutapitia katika kiwango kibaya hicho.
Na haimaanishi kwamba uaminifu, ukiwa mwaminifu kwa Mungu basi
Mwalimu Eti
Mambo yatakuwa shwari.
mambo yatakuwa shwari.
Si tambarare.
Mambo yatakuwa tambarare.
Mwalimu
Soma soma.
katika Luka 6:21 ama 22 hapo kwa sababu ya muda.
Ndiyo. Luka 6:21.
21.
Pumzi ya Mungu inasema hivi, Luka 6:21.
Inasemaje?
Luka 6:21 inasema hivi: heri nyinyi mlio na njaa sasa,
Aha. Ndio, enda 22 na 23.
heri nyinyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashtumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu.
Aha.
23, furahiwani siku ile ya kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu, tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo.
Aha. Aha. Mm. Ndio. Mm. Hebu nenda Petro wa kwanza ndipo ueleze. Petro wa kwanza 5 anza mstari wa 8 shuka hivyo.
Petro wa kwanza 5
Ndio.
8.
mstari wake wa 8, fungu tamu sana hili.
Mm. Mm.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Mm-hmm. Kwa nini? Mm-hmm. Mm. Ndio. Endelea mwalimu. Kuna utamu hapo chini kidogo.
Nanyi mpigeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Aha.
Na Mungu wa neema yote, na Mungu wa neema yote aliwaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiishi kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Amina.
Amina. Sasa nafikiri mwalimu, kwa mawazo yako ya mwisho nataka ufunganye hizo aya kwa mazingira ya Warumi 8:28. Mhm.
Asante. Ni jambo ambalo linapea moyo, ni kama Moyo unapata jazba kidogo kwamba licha ya kuwa tunakumbwa na magumu na mazito katika hali ya kumwamini Mwenyezi Mungu, swala zima la imani ni muhimu, kwamba tujue kwamba ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu analifahamu. Unajua hapo ndio napata ile faraja kwamba hizi shida napitia si kwamba Mungu hajui. Mungu anajua kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao tutakumbwa na mateso, na hata mwovu ibilisi atachipuka na atajaribu kutusonga na majaribu mengi na hata kututesa. Mwenyezi Mungu anajua, na hakuna kitu ambacho kinanifurahisha kama baba yako anajua shida yako na anajua kwamba unapitia haya na haya, na hata anatoa mwenge kwamba licha haya yote bado kuna mwangaza ambao nitakupatia mwishowe, na utaweza kuokoka na utaweza kuipata faraja. Kwa hivyo ningependa tu kumwambia mtazamaji ambaye anatutizama, chukua ile dhana ya Habakuku.
Amina.
Ukisoma Habakuku habari zake, Habakuku 3 pale mwisho, kuanzia 16 mpaka 18, Habakuku anasimama anasema kwamba licha ya kuwa ardhi haitatoa chakula, licha ya kuwa miti haitatoa matunda, lakini bado nitamwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio tegemeo langu.
Lakini amina.
Na anaendelea pale mwisho ukisoma 18 19 anasema na yeye basi atakuja kwangu na atanipigia kinanda na atanipa mziki mzuri.
Mpaka 22 utamu kwa hapo.
Licha ya kuwa nitapitia magumu bado nitamwamini Mwenyezi Mungu. Je, una hiyo azma mtazamaji kwamba nawe pia licha ya kuwa unapitia magumu na makali ya maisha, lakini bado unaamini kwamba Mwenyezi Mungu anajua na anafahamu na ataweza kukuepusha na yale yote.
Mwalimu, muda wetu mwalimu. Asante Mwalimu Kanari.
Naam.
Kuna watu wengi ofisini, watu wanachukua sahihi yako pasipo wewe kujua, umetoa pesa wewe unafutwa kazi, wewe mwenyewe haujafanya makosa. Na watu ambao unajua kuna siku moja kule Nyanza wazee hawakuwa wanataka mchungaji, wakaja usiku, mchungaji ako peke yake, mke wake alikuwa yule tunaita ushago. Wakaja, unajua wakati pastor ameitwa nje, mzee akamuita kando, kumbe wameficha msichana hapo kando.
Ndani ndio.
Msichana akaingia kwenye nini, akajificha kwa mahali fulani.
Kaingia ndani.
Alafu pastor si wakamalizana na wazee, pastor akarudi kulala. Kumbe msichana ameingia kwenye
Mvu.
chumba cha watoto, akalala kule. Asubuhi wakarauka asubuhi,
Wanajua walishasababisha.
wakajua kuna mtu ndani, wakafungua mlango, wakagongea mchungaji, mchungaji kutoka, wakamwambia mchungaji, hapa tunasikia ulilala na msichana. Mchungaji anashangaa ni nini.
Vipi?
Kidogo anasikia msichana anatokea nyuma, anasema pastor kipole, na unajua amevaa kuonyesha kwamba
Kweli amelala.
Kulikuwa na shughuli. Ndio.
kuna maneno yalikuwa.
Ndio.
Endelea sasa mwalimu, watu kama hao pengine tuwaambie vipi?
Mambo haya ni magumu sana na yanatamausha, lakini kile ambacho ningependa kuwasia leo hii ni kwamba kuna tumaini na tumaini ya mambo yajayo, mambo yasiyoonekana, kwamba Yesu anakuja ili kuyaweka mambo yote sawa. Haya ambayo ametukumba sisi tusio na hatia, yani kwa ajili ya mtazamo wa kibinadamu, Kristo ameahidi kwamba atayatengeza yawe sawa. Anatuambia tusitegemee akili zetu wenyewe, lakini tumtegemee yeye katika Mithali 3 mstari wa 5.
Amina. Amina.
Na mwisho kabisa, wakati tunakumbwa na matatizo haya yote, tunamtazamia Kristo aje mara ya pili. Na mpendwa, Kristo yuaja, dalili zote zimetimia. Haya ambayo tumeyasema, mifano hai tuliyoitoa, watu wamewekwa katika hatiani pasipo wao kujua, inafika kikomo. Inaonyesha kwamba Kristo anakuja. Swali ni je, umejiandaa vipi kumpokea Kristo anapokuja mara ya pili ili ayaweke mambo haya sawa?
Asante walimu. Mtazamaji, nafikiri imeeleweka wazi kwamba ingawa watu wako katika shida kwa sababu ya jambo moja ama lingine, si eti ni kwa sababu ni wenye dhambi. Watu wanaweza ingia katika shida ama kwa sababu ya watu wengine ama kwa sababu ya shetani. Na kwa hivyo basi sisi tujisitiri katika Kristo, na kwa imani Mungu atatujazi hata kama shida zinatukumba, mwisho wake tunajua tutafurahikia, kwa sababu sisi tuna imani kwake na hatutendi dhambi kwa sababu ya mambo yanayotukumba. Tuweke imani yetu kwa Kristo, hata mambo haya yote yakitokea, mwisho wake tutafurahia, kwa sababu anasema furahiwani, kwa sababu mwisho atatupa ufalme. Mwalimu, asante, Mungu awabariki mno.
Amin.
Asante.
Mwalimu Tabnacha, tungeomba utufungie kwa ombi.
Tuamini tupate sala. Mtakatifu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo, uliyetupenda upeo na kudhihirisha upendo wako pale msalabani Kalvari, nasema kwamba upendo huo umetuzidi. Na kushukuru kwa kipindi hichi cha leo.
Ambacho tumeweza kupeana moyo kupitia katika neno lako, kwamba licha ya kuwa tunakumbwa na makali ya maisha, lakini bado kukuamini wewe na kukutarajia wewe kuna tumaini ambalo tunalipata pale. Kuwa na mtazamaji ambaye tumekuwa naye katika kipindi hichi kizima, popote alipo mwezeshe katika hali zake za kimaisha, na kubwa zaidi, zidi kumtayarisha kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Kuwa nasi sasa hadi tutakapoonana tena wakati mwingine. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante mtazamaji kwa kuwa nasi. Tuna vipindi vingine ambavyo vitafuata. Hisi tunafunga jamvi, twende zetu. Mungu akubariki na uwe na wikendi yenye mibaraka.
Amina.
Amen.
Amina.